Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Kwa wamoja kufika katika kanisa hili labda kwa, wala kwenye kundi hili,
Nakanisi bamosusu eza mbala liboso kokóma na esika oyo, oyo.
ndiyo tungeweza kuwakaribisha,
Il faut toyamba bango.
na kwa hiyo ningewaomba wasimame
Tosengi bango batelema
na kama desturi yetu ya Kiafrika,
lokola komisana na biso ya Afrique.
sio desturi ya Kisweden, hiyo ni desturi ya Kiafrika.
Wana eza komisana ya Basweden te, eza ya Baafrike.
Huwa tunapenda tujue wageni ambao tumewapata ni wageni wa kutoka wapi.
Baafrike toyambaka bato toyeba esika nini bauti.
Ndiyo tutaanza na dada hapo, atatuambia jina lake na kutuambia mahali ambapo ametokea.
Tobandi na masere ayebisa biso esika avandaka mpe esika auti. Amen.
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 Amena.
Amen. Amen.
Ndiyo, Francine anatokea Rwanda na Sandra anatokea Kongo. Basi kwa hiyo tusimame tuwakaribishe
Amen. Amen.
kama desturi yetu.
Soki namoni bana na Nzambe, natondi kombo na yo.
Yambe nanguya nacho ndikombo nayo.
Oh, soki namoni bana na Nzambe, natondi kombo na yo.
Oh, nacho ndikombo. Yambe nanguya nacho ndikombo nayo.
Natondi kombo na yo.
Nacho ndikombo nayo.
Nzambe, natondi kombo na yo.
Oh, nacho ndikombo nayo.
Yesu, natondi kombo na yo.
Oh, nacho ndikombo nayo.
Natondi kombo na yo.
Oh, nacho ndikombo nayo.
Totondi kombo na yo.
Oh, nacho ndikombo nayo.
Pesa
Mbote, mbote.
o bandeko na biso
Nayo, oh.
oyo bakomeli biso awa oyo na kombo na Yesu.
Nawa, awa.
Mbote, mbota wi awi mbote mbote mbote.
Mbote, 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 mbote.
Amen. Haleluya.
Asante, karibuni, karibuni.
Amen. Amen.
Kwa hiyo siku ya leo hamuko wageni tena.
Mokolo lelo boza lisusu bapaya te,
Nyinyi ni watoto wa nyumbani.
bino bokomi bana ndako.
Mjisikie kwamba mko huru.
Bomiyoka boza pepele.
Hii ni kanisa ya Mungu.
Oyo eza lingomba ya Nzambe,
Kanisa ya Mungu ambapo tunakusanyika watu wa aina mbalimbali.
lingomba oyo tosanganaka bikolo na bikolo.
Na kama sisi ni watoto wa Mungu,
Lokola biso toza bana na Nzambe,
ni lazima kujisikia kwamba tuko huru.
il faut omiyoka oza na yo pepele.
Usijisikie tena kama mgeni, hapana.
Komiyoka oza mopaya te,
Ujisikie kwamba uko nyumbani kwako.
miyoka oza na ndako na yo moko.
Kwa hiyo tunasema karibu kwenu wote, Mungu awabariki. Amena.
Na bongo tolobi toyambi bino nyonso na Nzambe mpe apambola bino.
Sasa tujue mnakaa wapi leo, kama mko mnaishi Boliden wala mnakaa Skellefteå.
Toyebi esika te bozovanda.
Mnakaa Skellefteå. Asante, Mungu awabariki.
Amen.
Basi bila kuchukua muda mrefu,
Sako umela
ningeweza kusema kweli na nyinyi wote ambao mmefika siku ya leo mnakaribishwa pia,
na bino nyonso bokomi esika oyo lelo toyambi bino.
kwa sababu ni neema kufika katika nyumba ya Bwana.
Eza ngolu kokota na ndako ya Nzambe.
Ni neema, sababu wengi wametarajia kupata neema kama hii ya leo,
Eza ngolu. Mingi, mingi bazalaki kozela bazwa ngolu oyo, bazwaki yango.
hawakuipata, lakini sisi tulipata neema hiyo.
Me biso tozwaki ngolu oyo.
Tunajua kwamba wanadamu tuna mipango mbalimbali,
Toyebi Nzambe eza na mabongisi,
na neno la Mungu huwa linatuambia kwamba mipango ya mwanadamu si mipango ya Mungu.
mabongisi ya bato eza ya Nzambe te.
Wewe unaweza kupanga,
Yo okoki kobongisa
Mungu akapanga tofauti na wewe.
mpe Nzambe ye akoki kosala oyo différent ya ye moko.
Na ndiyo maana tunapopata neema kama hii
Yango wana soki tozwi ngolu ya koya awa,
ni kumtukuza Mungu.
il faut tokumisa Nzambe.
Basi neno la jina, ninataka kwanza niseme jina langu.
Nalingi na banda na kombo na nga,
Labda nyinyi wageni hamunijui,
mpo bino bapaya boyebi ngai te.
ni vema kunijua ni nani ambaye nasimama hapa.
Ebongi boyeba nga nani oyo atelemi koteya.
Mimi kwa majina naitwa Kitebwini Rugenyeka,
Kombo na ngai eza Kitabwini Rugenyeka.
nimetokea na mimi Kongo,
Nga mpe nauti na mboka Congo,
lakini ninakaa katika nchi hii muda wa miaka 17.
me na mboka oyo navandi 17 ans.
Nafikiri wengine watasema watashangaa.
Basi balobi yango.
Kuna wengine wamekaa miaka 5 wanashtuka na hawajui kama tayari miaka 5 imefika. Unajua siku zinaenda haraka
Bambula ezokende mbangu sa mutu koyeba.
bila kujua. Sasa utakuja kusikia kwamba mwenzenu amekaa humu miaka 10 hajajua Kiswidi.
Okoki koyoka moninga avandi awa ata 20 ayebi suédois te, okomi kokamwa oyo aza moto ya ndenge nini.
Unaanza kushangaa sasa huyu mtu ni mtu wa aina gani? Miaka 10 bado hajajua Kiswedish.
10 ans nano ayebi ata suédois te.
Ni hivyo.
Eza bongo.
Lugha hii si lugha ya mama,
Munoko oyo eza munoko ya mama te, ya libota te.
ni lugha ambayo tunajitahidi wakati tulishakuwa watu wakubwa.
Eza munoko oyo tozosala nyonso mpo toyeba ata tokoyoli.
Kwa watoto inaenda haraka sana,
Na bana mike ezokende mbangu koyekola yango.
lakini kwetu sisi ambao tulishaanza kuwa na kaupara hivi inakuwa ni vigumu kujua lugha hii.
Me biso tokomi bapaka mpona koyeba elobeli yango eza pasi.
Ndio hivyo, ninakaa hapa muda wa miaka 17.
Nde yango wana navandi na mboka oyo 17 ans, naza na libota,
Nina familia na watoto 6, na mke wangu pia yuko hapa,
naza na bana 6, mpe mwasi na ngai aza awa,
na mtoto mwingine huyo Claude ambaye tulikuja naye yuko hapa pamoja nasi.
mpe na mwana na ngai oyo nayakaki na ye mosusu aza awa.
Kwa hiyo sisi hatukai hapa bali tunakaa Bireo.
Biso tovandaka na centrum te, toza na Bireo.
Na mimi huwa nasimamia kikundi hiki.
Nga nde mokambi ya groupe oyo ya baafricain.
Nina wa kunifuata chini yangu ni ndugu Ibrahimu, yuko hapo, anaweza kusimama mkamwona.
Oyo alandi na se eza Ibrahimu, akoki kotelema bomona ye.
Tuko na Gilbert hapo naye ambaye anahusika na kazi ya Rodet
Toza na papa Gilbert mpe ye wana
kama mshauri wa makanisa.
lokola motei conseiller ya
Tuko na mama hapa, Mama Filomena ambaye naye pia anasaidia kwa wamama.
Toza na mama Philo mpe aza kote ya bamama.
Tuko na Claudine hapo pia anasaidia kwa wamama.
Toza na mama Claudine mpe ye kote ya bamama.
Basi kwa kifupi ni hivyo.
Na mokuse eza bongo,
Nafikiri mumesha kunisikia na kunifahamu vizuri.
bosi boyoki mpe koyebanga malamu.
Nami pia ni mmoja wa wazee wa kanisa hili.
Nga mpe naza paka ya lingomba oyo.
Basi kwa kifupi ni hivyo.
Na mokuse eza bongo.
Kwa hiyo tutaenda kusoma maneno ya Mungu
Tokende kotanga liloba Nzambe
ambayo imesababisha tuwe mahali hapa.
oyo etindi biso tozala esika
Na maneno hayo tutafungua vitabu vyetu tuangalie katika kitabu cha Yohana
na tokotanga na Yohane
sura 4. Wiki jana tulisoma Yohana sura 4
chapitre 4. Na semaine elekaki mpe totangaki kaka Yohane 4.
tukaanzia mstari wa kwanza hadi 42, lakini leo tutaanzia mstari wa 43 hadi 54.
Semaine elekaki totangaki depuis 4 41 ti 42. Lelo tokobanda 43 ti
Tusikie neno la Mungu linasema nini. Yohana
Yohane
sura 4
chapitre 4
mstari wa 43 wala 43 kwa Lugha yetu ya Kiswahili ya Kongo
Verset 43
hadi 54.
ti na 54.
Basi tusome ikiwa tumepata.
4 43 ti 44 ti 54.
Neno la Mungu linasema hivi: na baada ya siku mbili hizo akaondoka huko akaenda Galilaya, kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia ya kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake mwenyewe. Basi alipotoka Galilaya, wa Galilaya walimpokea kwa kuwa wameyaona mambo yote aliyoyatenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu, maana hao nao waliiendea sikukuu. 46 nasema, basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipofanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaum. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Bali Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke, asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno alipoambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Amena. Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukrani kwa mdaji wako mwema ambao unaendelea kutulinda usiku na mchana. Maneno haya ni maneno ya uzima ambayo yametokana na Yesu Kristo. Na maneno ya uzima ni maneno ambayo umesema ya kwamba tuyakubali na tuyasikie. Na ndiyo maneno ambayo yanatusaidia katika safari ya kwenda mbingu. Tunaomba uyapulizie pumzi yako uweze kuyabariki, ili kila mmoja atakayeweza kuyasikia yaweze kumsaidia na yapate kibali ndani ya maisha yake. Hivyo tunaomba ni kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, tunakushukuru mfalme wa amani. Amena. Nafikiri nitarudi nyuma kidogo.
Nakozonga na nsima moke.
Mnamo wiki zilizopita tulianza kusoma kitabu hichi cha Yohana,
Basimene elekaki, tobandaki kotanga na Jean,
na tulianza kwenye chapter ya pili,
tobandaki na verset 2.
mahali ambapo tuliona jinsi Yesu aliweza kubadili maji kuwa divai.
Tobandaki na chapitre 2, tomonaki ndenge Yesu abongolaki mai kozala
Wakati alialikwa kwenda kwenye harusi, akaenda na wazazi wake na akaenda pia na wanafunzi wake.
ere akendaki na kati ya fete ya mariage batei na ye wana nde asalaki bikamwa,
Hapo alifanya miujiza ambayo kila mtu aliweza kushangaa,
mutu na mutu akamwaki yango.
na hiyo ilikuwa ni muujiza wake wa kwanza.
Nde ezalaki bikamwa na ye ya liboso.
Basi baada ya hapo
Na après wana
tulisoma tukaenda chapter ya 3,
Totangaki na chapitre 3
mahali ambapo tuliongelea juu ya Nikodemu
oyo totangaki mpona Nikodeme
ambaye hakusadiki ya kwamba mtu anaweza kuzaliwa mara ya pili akiwa mtu mzima.
oyo andimaki te moto akoki kobotama aza mokolo.
Eti mtu akisha kuwa na maimvi azaliwe tena, ingie ndani ya tumbo ya wazazi wake wala ya mama yake, azaliwe mara ya pili.
Moto soki akomi na suki ya pembe akota na libumu ya mama na ye abotama lisusu, amonaki ekosalama te.
Akaona kwamba hiyo haiwezekani. Lakini Yesu alimuonyesha maana yake kuzaliwa mara ya pili,
Nde Yesu aye kolakisa ye elakisi nini kobotama mbala mibale.
si kwa mwili bali kwa roho.
Eza mpona nzoto te, ezalaki nde na molimo.
Sasa tukaruka tukaenda wiki iliyopita hapa tulipokuwa na makesha na mkesha wala maombi ya usiku,
Ere tozalaki sikoyo na veillée ya butu, semaine oyo esilaki,
tukaongelea juu ya huyu mama Msamaria.
nde toye kosolola mpona mwasi samaritaine.
Huyu mwanamke Msamaria ambaye alikuwa ni ameishi maisha ya ukahaba,
Mwasi samaritaine oyo azalaki na vie ya kindumba,
kwa sababu alikuwa na wanaume watano,
po azalaki na mibali 5,
eti na yule mwenyewe ambaye alikuwa naye kwa wakati ule hakukuwa wake,
na oyo ya 6 azalaki ya ye te.
ambaye alikutana na Yesu
Oyo akutanaki na Yezu
hapo kwenye kijito kimoja ambapo
oyo na mboka moko babengi yango Oscar,
hapo Sikari Samaria,
na mboka Samaria, aye kokutana na Yesu Kristo.
akakutana na Yesu Kristo, na Yesu akaweza kumsaidia.
Yesu mpe ayakaki kosalisa ye
Kwa sababu hapo mbele
mpona kala,
tulisema ya kwamba Wasamaria hawakukuwa na ushirika na Wayahudi,
mpo tolobaki Basamarien bomoko na Bayuda te, balingaki ata kolia esika moko te.
wote hawangeliweza kuoana. Myahudi hangeweza kumwoa Msamaria
Aha, Juda alingaki abala Samaritain te,
na Msamaria hangeliweza kumwoa Myahudi,
mpe Samaritain alingaki abala Yuda te.
na hao wote hawakuwa hata kabisa, hawangeweza kusalimiana.
Bango mpe balingaki ata mokolo moko kopesa na mbote te.
Ikaonekana kwamba walikuwa na chuki kubwa kati yao.
Nde eye komonana ati bazalaki na mwa baconflit na kati na bango.
Lakini kupitia huyu Yesu Kristo
Me koleka na nzela ya Yesu Kristo
ambaye anazivunja mila na desturi,
oyo aya kobuka bamibeko na bizaleli ya bato,
alivunja mila hiyo
ayaki kobuka mibeko wana
na akavunja hasara hiyo, akavunja chuki hiyo.
mpe aye kobebisa biloko oyo, aye kobuka bakanda oyo ezali na mitema.
Yeye akakubali kuongea na huyo mwanamke Msamaria,
Nde ye aye kondima kosolola na mwasi Samaritain
na kwa ile kuongea naye
mpona ere Yesu asololaki na ye,
ilimsaidia huyu mwanamke Msamaria kufunguka
nde esalaki mwasi ya Samaritain kofungwama
na kuweza kujijua yeye ni nani mbele za Mungu.
komiyeba ye aza nani epai ya Nzambe.
Na hiyo iliwasaidia tena Wayahudi kuanza kuwa na ushirika na Wasamaria.
Nde etindaki sikoyo Bayuda na Basamari
Na ndiyo maana niliwaambia kwamba
moko. Yango wana nalobaki
kunapokuwa Yesu Kristo
esika Yesu atelemi,
hakukuwagi ukabila.
bokabwani ezalaka te mpona bikolo.
Kunapokuwa Yesu Kristo
Esika Yesu atelemi,
hakukuwagi fitina.
bakanda ezalaka te.
Kunapokuwa Yesu Kristo
Esika Yesu atelemi,
hakukuwagi chuki.
bakanda ou bien baconflit ezalaka te.
Yesu anavunja mila na desturi
Nde Yesu abukaka biloko wana nyonso
kwa sababu yeye hana mpaka.
mpo ye aza na frontière te.
Sasa ilimsaidia huyu mama
Nde esalisaki mwasi wana,
kwa sababu yeye ilikuwa ndiye chanzo cha kuweza kuwashirikisha wala ya kuwaunganisha Wasamaria na Wayahudi tena.
nde ye atelemaki mpona kosangisa lisusu Basamaritain na Bajuda.
Sababu tunaposoma hapo sasa, tunaposoma 40 hapo mstari wa 4, chapter 4 mstari wa 40 hadi 42,
Soki otangi na Jean 4 na 42,
neno la Mungu linasema kwamba eti wao nao Wasamaria walikubali na wakakubali, walisadiki na wakakubali kuokoka.
nde komona Bible elobi Basamaritain bandimaki koyamba Yesu mpe kobongola mitema.
Walimwamini Yesu Kristo, si kwamba kwa maneno ambayo aliweza kuambia tu,
Bandimelaki Yesu Kristo. Eza mpona maloba oyo ayebisi bango kaka,
bali kwa sababu nao wenyewe waliweza kujionea.
mpo.
Mpo bango moko mpe bamonaki bikamwa.
Sasa siku ya leo neno tutakaloweza kuliongelea
Mokolo ya lelo liloba oyo tokosolola teme na biso,
linasema ya kwamba eti msipoona ishara na maajabu
soki bomoni nano bikamwa te,
hamtaamini kabisa.
bokoki kondima te.
Msipoona ishara
Soki bokoki
na maajabu hamtaamini kabisa.
komona bikamwa, bokoki kondima te.
Na hiyo tumeisoma hapa 48 inasema,
Nde totangi yango na 48.
basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Ishara. Najua ya kwamba kila mtu tunapenda ishara.
Yesu alobi na bango, soki bomoni nano bilembo te, bokoki kondima te.
Sasa tunapenda, kila mtu anapenda apate ishara.
Mutu nyonso alingaka amona bilembo.
Mtu anapokutana na Mungu,
Ere mutu akutani na Nkolo,
Mungu anapokutuma ujumbe kwa mtu,
soki Nzambe atindi mwa sango epai ya mutu,
unataka mpaka Mungu akupe ishara ya kuonyesha kwamba ni yeye amekutuma.
olingaka Nzambe apesa yo bilembo mpona ondima ye nde mutu atindi.
Na hata ikiwa unajua ndani mwako kwamba umejisikia kwamba hii ni Mungu amekutuma, lakini unataka uhakika aonyeshe ishara ya kwamba yeye ndo amekutuma.
Ata bongo oyoki na kati na yo Nzambe nde atindi yo eloko wana osala, yo osengaka kaka Nzambe alakisa nano elembo mpona ondima ya solo Nzambe atindi yo.
Tumeweza kuona neno hilo kwa watumishi wa Mungu wa zamani, tumeona kwa hata Musa
Tomoni makambo oyo ebandaki depuis kala, tomonaki ata epai ya Moïse.
alitaka mpaka aone ishara kwa Mungu,
Ye mpe asengaki Nzambe alakisa ye elembo.
na Mungu alimuonyesha, lakini hakuamini tu, alitaka tena kuendelea kuona maishara mengi
Nzambe alakisaki ye, me andimaki te, asengaki Nzambe alakisa ye lisusu.
mpaka amefika mwisho akaona kwamba kweli wewe ni wewe Mungu ambaye umeweza kunituma.
Nde Moïse akomaki na suka ye kondima, alobi ya solo Nzambe yo nde otindi ngai.
Sasa hapa tunaona
Sikoyo esika oyo na Bible tomoni
ya kwamba Yesu Kristo anarudi tena Kana
Yesu Kristu azongi lisusu na Kana.
kutoka mahali ambapo alikuwa Sikari hapo Samaria.
Na kala oyo babandaki kobenga Skaria,
Hapo Samaria mahali ambapo walimuomba kwamba akae hapo muda wa siku mbili,
esika oyo Basamarie basengaki avanda 2 jours epai na bango.
na akakaa pamoja nao hapo,
Nde avandaki elongo na bango.
akafanya miujiza, akawaombea watu wakapona, na akafanya miujiza mingine
Nde asalaki bikamwa, abondeli mpo na bato mpe babikaki, mpe asalaki bikamwa mosusu
ambayo ilisababisha watu waliamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
oyo etindaki bato bandimela ye ya solo aza mwana Nzambe.
Sasa alipomaliza safari yake kutoka hapo
Ere asilisaki mobembo na ye kouta esika wana,
Sikari, akaendelea mpaka Galilaya.
kouta na Samaria aketi na Galila.
Anafika Galilaya
Ere akomi na Galile, na Kana,
hapo Kana, mahali tunasema neno la Mungu linasema kwamba mahali ambapo alibadilisha maji kuwa divai.
esika liloba Nzambe elobi abongolaki mai ekomi vino.
Yeye angala anafika tu hajatulia,
Apemi nano te,
anakutana na huyu afisa mkuu,
nde aye kokutana na mokonzi oyo ya bamilitaire,
afisa mkuu wa jeshi
mokonzi oyo ya bamilitaire
ambaye hawakutaja jina lake
oyo balobaki nkombo na ye te,
na hawakusema alikuwa ni nani zaidi.
oyo balobaki azalaki nani mingi te.
Walisema kwamba tu alikuwa ni diwani, alikuwa yaani ni afisa mkubwa
Balobaki kaka na Bible azalaki kaka mokonzi monene
ambaye alikuwa na mtoto wake ni mgonjwa zaidi, analemelewa sana.
oyo azalaki na mwana na ye aza maladi mingi, azokoka lisusu te.
Sasa yeye anakwenda anafika hapo, yeye anatokea wapi? Anatokea Kapernaum.
Nde Yesu azowuta na Kapernaum, mobali wana auti na Kapernaum,
Anatoka Kapernaum anakuja kumchunga Yesu.
auti na Kapernaum mpona koya kozela Yesu.
Na alipomwona Yesu
Ele amonaki Yesu,
alimkimbilia kumwambia kwamba mwanaye analemewa sana na magonjwa.
Ayebisi Yesu mwana na ye azokoka te mpo na malade.
na kumtaka Yesu aende kwake, aende kumtibu, amponye mtoto wake, wala muombee amponye.
Asengaki Yesu akende kobikisa mwana na ye.
Sasa unaweza kusikia, unafikiri labda amekuwa kama vile tunaishi hapa Skellefteå,
Okanisi soki ndenge tovandi awa na Skellefteå,
unamwambia mwenzenu basi, wala unamwambia mchungaji basi twende nyumbani kwangu hapo muombee mtoto. Si hivyo.
oyebisi mokambi ya lingomba akende na ndako na nga obondela mpo na mwana, ezalaka bongo te.
Hapo mahali ambapo alikuwa Kana
Esika oyo azalaki na Kana
na Kapernaum
na Kafarnaum
ni muda wa kutembea siku moja.
ezalaki mobembo ya un jour.
Sasa yeye kuliko kuleta mtoto,
Olie ye azwa mwana ya na ye,
mimi nafikiri kwamba nikiwa na mtoto mgonjwa mimi ndio namchukua naenda naye kwa mganga.
nayebi soki moto oza na mwana aza malade, omemaka ye, omemi ye mbangu na hôpital.
Lakini yeye anaacha mtoto nyumbani,
Me ye atikaki mwana ye na ndako, ake mobembo
anafanya kwanza safari kutoka Kana mpaka Kapernaum, wala kutoka Kapernaum mpaka anakuja Kana
kouta na Kana ti na Kapernaum, ubie kouta na Kapernaum ti na Kana,
kuja kumwambia Yesu aende amwombee mtoto wake nyumbani.
kokende koyebisa Yesu yaka obondela mpo na mwana na ngai.
Lakini watumishi wa Mungu nao wana kazi jamani.
Ya solo basali ya Nzambe bazalaka na mosala, bandeko na ngai.
Watumishi wa Mungu wana kazi kweli.
Basali ya Nzambe bazalaka na mosala, bandeko.
Sijui kama mtu anaweza kwenda kumwomba mganga,
Nayebi te soki moto akoki kosenga munganga
umtoe pale kushuki hizo, tumtoe kwa hospitali, aje kwako akutibie mtoto.
na kati ya hôpital aya epai na yo kobikisa, kosoigner mwana na yo.
Inakuwaga hivyo?
Ezalaka bongo?
Hapana.
Ezalaka bongo te.
Lakini yeye anakuja kumchukua na kufanya safari yake yote
Me ye asali mobembo ya mokolo mobimba mpona koya kozwa Yesu kouta na Kapernaum.
kutoka Kapernaum. Ni kama vile unatoka Örebro
Eza lokola awa epai na biso, naloba moto auti na,
unaenda Kiruna.
naloba moto auti wapi, na kwa mutu oketi na Kinshasa.
Msikie hiyo safari, hiyo trajet, kama mnajua Örebro, kama nyinyi mshatembea Örebro.
Mituna ndeko na nga oyo ovandi na Kine, kwa mutu na Kine.
Nasikia yeye Filomena yuko mtafsiri, anatafsiri mambo ya Kinshasa. Mimi niko hapa, mimi niko Sweden.
Papa alobi boyoka, mama Filo alobi makambo ya Kinshasa, me nga naza na Swede.
Niko Sweden, siko Kinshasa.
Nga naza na Swede, naza na Kine te.
Mimi nasema unatoka Örebro,
Outi na Örebro,
kama unajua Örebro wala unajua shaping kule, mine shaping kule,
ubi outi na Goma, toloba oke na Uvira.
utokee kule uende Kiruna,
Siko outi na Örebro okende na Kiruna, okende kobikisa, okende kobondela.
umtibu mtu, umuombee mtu. Sasa Yesu ni mfumo.
Yesu azalaki nganga kisi.
Wafumu ndio wanapelekwaga hivyo,
Banganga kisi nde bamemaka bango bongo,
ndio wanalipoaga matike, wanawaambia njoo usaidie nyumbani kwangu, kuna pepo sijui kuna nini, ndio wanapelekwa hivyo.
nde bafutelaka bango batransport mpona oyaka osalisa na ndako na nga mpanza milimo mabe boye na boye.
Lakini Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu, ni mganga ambaye anatibu kwa njia yote ile,
Me Yesu na biso, ye azalaki mokonzi, mwana na Nzambe. Ye abikisaka na banzela nyonso,
hakuna kitu kinaweza kumshinda.
eloko moko te oyo ye moko akoki kokoka te.
Lakini hakuweza kusita, hakuweza kujuta,
Me ye moko abandaki koyimayima te,
alifanya yale ambayo yalikuwa ndani ya mikono yake.
asalaki oyo efandi na maboko na ye.
Ndio maana nawaambia kwamba watumishi wa Mungu wana kazi.
Nde yango wana nalobi na bino, basali ya Nzambe baza na misala.
Watumishi wa Mungu wanakuwa na muda mrefu wa kuwaombea watu ambao wanao, wala kuingia katika shida za watu ambao wanao kuliko familia yao wenyewe.
Basali ya Nzambe bazalaka na ntango molai mpo na kokɔta na mikakatano ya bandimi koleka libota na bango.
Unakutanaga mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu
Okuti mosali ya Nzambe
ana shida yake nyumbani mwake,
aza na mikakatano na ndako na ye, atiki yango,
anaiacha, anakimbilia kwa mwaminifu ambaye amekuja kumwambia kwamba kwake kuna shida. Anaacha kwanza zake shida, anakimbia kwa ule.
me akimi epai ya mondimi oyo ayebisi ye epai na ye aza mikakatano, atiki oyo ya ye, akimili moto mosusu.
Hiyo ni kazi ya watumishi wa Mungu.
Wana nde misala basali ya Nzambe.
Sasa Yesu na yeye ametoka safari ya mwendo mrefu,
Yesu na ye auti na mobembo ya mta molai,
anafikiri basi hapa nimefika sasa Galilaya, naweza na mimi kupumzika
akanisi ntango mosusu ndenge nakomi awa napema
bila kukawia. Hakukawia, kuna kuja mtu kwamba aende kwake.
sakoumela.
Epa ye mutu koyebisa yo kende epai na ngai.
Na si kwamba tu ni kuchukua mzigo unaenda unafika nyumbani unarudi dakika kidogo umefika.
Eza lokola kaka otamboli kaka moke ozonga te.
Hapana, ilikuwa ni safari ndefu zaidi
Ezalaki mobembo ya mokolo mobimba
ambayo angeliweza kuifanya.
oyo alingaki asala.
Lakini kwa sababu alikuwa na mamlaka,
Me ndenge azalaki na makoki nyonso,
akamwambia huyu afisa eti ya kwamba msipoona ishara
ayebisi mokonzi wana, soki bomoni nano bilembo te
na maajabu hamwezi kabisa kusadiki wala hamtaamini kabisa.
mpe bikamwa, bokoki kondima te, bokoki kondima te.
Lakini huyu afisa
Me mokonzi wana,
aliamini Yesu Kristo, alimjua yeye ni nani.
me ye andimelaki Yesu Kristo, ye ayebaki ye aza.
Inawezekana alisikia historia zake
Ntango mosusu ayokaki basango eleka, bahistoria na bato mosusu
kwa watu wengine, ikasababisha kumwamini kabisa chini kwa chini.
oyo etindaki ye andimela ye Yesu na se na se.
Kama nimeweza kusema hapo mbele tena
Soki nalobi avant,
kwamba kuna watu wengi katika hii dunia
bato mingi na kati ya mokili oyo
wanamwamini Yesu Kristo pasipo kujulikana,
bandimelaka Yesu Kristu sa bato mosusu koyeba.
chini kwa chini.
Kaka andimeli Yesu kaka nye,
Unamkuta mtu utamwamini kwamba unajua kwamba naamini ukiona matendo yake.
okoyeba mutu wana ya solo andimeli Nkolo na bizaleli na ye.
Sasa unaanza kujiuliza kwa nini huyu mtu haendi kanisani?
Okomituna mpona nini mutu oyo azokende eglize te, amelaka masanga te, moyibi te, mutu mabe te, mpona nini azokende eglize te?
Si mlevi, si nini, lakini haendi kanisani kwa nini? Kwa juu, kwa sababu kuna kitu kinangali kinamzuia tu.
Mpo paza eloko moko na kati na ye ezotia barrière.
Lakini kimatendo utamkuta kabisa ni mwaminifu zaidi.
Me soki na bizaleli na ye otali, okomona aza mondimi ya solo solo.
Tuliongea huyu wa juu Nikodemo alikuwa mwaminifu kweli.
Okomona Nikodeme azalaki mutu oyo andimeli ya solo,
Alimwamini Yesu Kristo kwa uficho bila kujua.
abandaki kondima Yesu Kristu sa bato mosusu koyeba.
Hakutaka watu wajue,
Alingaki bato bayeba te,
lakini alikuwa anamwamini Yesu Kristo chini kwa chini.
me ye azalaki kondimela Yesu na se.
Na niliwaambia kwamba ilikuja kuonekana wakati Yesu anauliwa,
Eye koyeba na ere babomaki Yesu,
yeye kama mkuu wa wanasheria
ye ndenge azalaki mokonzi ya bato ya mibeko,
alikuwa wa kwanza kwenda kumtetea Yesu Kristo na kuomba mwili wake kuuzika.
ye nde moto ya liboso kokende kosenga nzoto ya Yesu mpo na akunda yango.
Na hata wakati alishikwa alimtetea akasema kwamba hamwezi kumuua mtu wala hamwezi kumhukumu mtu bila kumsikiliza.
Ne ere bazwaki Yesu, ye alobaki bokoki kojuger mutu ou bien koboma mutu sa koyoka ye nano te.
Na huyu afisa naye
Mpe mokonzi oyo
alikuwa anamjua Yesu ni nani,
ye ayebaki Yesu aza nani,
alikuwa anamwamini Yesu,
azalaki kondimela Yesu.
na ndiyo maana alichukua safari hiyo ya mwendo mrefu kuja kumtafuta Yesu.
Yango wana azwaki mobembo ata molai mpona koluka Yesu.
Lakini Yesu na yeye alimuona na akamwambia.
Me Yesu amonaki ye mpe ayebisi ye.
Neno la Mungu linasema hivi
Liloba Nzambe elobi boye
50, eti Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai.
na 50, Yesu ayebisi ye, kende, mwana na yo asi abiki.
Eti mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia.
Mokonzi wana andimaki liloba wana oyo Yesu ayebisi ye mpe azwi nzela ya kozonga na ndako.
Hakushinda tena yuko anamwambia Yesu Kristo, nipatie ishara, nifanye nini?
Ye azalaki moto ya koyimayima, o Yesu pesa nga bilembo nde nakende te.
Alisadiki pale pale wakati Yesu alimwambia kwamba nenda, mtoto wako yu hai.
Andimelaki ka mbala moko ere Yesu ayebisi ye kende, mwana na yo asi abiki.
Eti akachukua tena njia kurudi nyumbani kwake.
Nde azwi nzela kozonga na ndako na ye.
Alipofika karibu ya nyumba,
Ere akomi penepene ya ndako,
naye alikuwa na watumishi wake pia,
ye azalaki na basali oyo basalaka na ndako na ye,
eti wakamkaribia, wakaenda kumkaribisha,
nde bakendaki mpona koyamba ye.
wakamwambia kwamba mwanao yuko hai.
Bake koyebisa ye mwana na yo aza na bomoi.
Na alifika nyumbani akamkuta mwanawe yuko hai.
Nde akomi na kati ya ndako, akuti mwana na ye aza na bomoi.
Homa imemtoka.
Amoni maladi nyonso wana esili.
Isitoshe, huyu afisa
Mokonzi wana
akawauliza watumishi,
aye kotuna basali na ye.
anataka kujua uhakika ikiwa ni wakati ule Yesu alimwambia kwamba mtoto wake amepona ndipo wakati amepona.
Alingaki ayeba tango ngonga nini, heure nini, eza heure oyo Yesu ayebisaki ye maloba nde heure mwana na ye abikaki.
Ndiyo maana aliwauliza akawaambia, imekuwa wakati gani? Wakati gani mtoto amepona?
Nde atuni basali na ye ya ndako, heure nini mwana na ngai abikaki?
Wakamwambia eti jana na muda wa saa 7
Nde bayebisi ye lobi après bilei
ndipo homa ilimtoka.
nde maladi elongwaki ye.
Na akakumbuka wakati Yesu alimwambia mwanawe amepona, yuko hai,
Nde aye kokanisa heure Yesu ayebisi ye mwana na ye aza na bomoi,
ilikuwa muda wa saa 7.
nde ezalaki bangonga ya 13 heures.
Na hiyo ilisababisha aamini
Nde etindikaki ye andimela.
na kusadiki ya kwamba
Esalaki bongo andimela vraiment.
ni Yesu amemponya mwanawe.
Yesu nde abikisi mwana na ye.
Imani.
Kondima.
Hapa tunafika ni kwenye imani.
Awa tokomi mpo na kondima.
Imani, tunajua ya kwamba imani
Kondima, toyebi kondima
ni jambo la muhimu zaidi.
nde ezalaka eloko ya malamu.
Imani ya huyu baba,
Kondima ya papa wana,
imani ya huyu afisa
kondima ya mokonzi oyo
ilimuonyesha kwamba kabisa yeye ni mwaminifu.
nde elakisaki ye aza mondimi ya solo.
Yeye aliweza kurudi
Ye azongaki nsima sa koyimayima,
bila shaka, bila kumuuliza Yesu Kristo, nionyeshe ishara ya kwamba mwanangu yu hai.
atunaki ata Yesu, lakisa nga soki elembo moko mwana na nga aza na bomoi.
Lakini aliamini tu akasema kwamba hivyo amesema mwana wa Mungu, naamini kwamba mtoto wangu amepona.
Me ye andimaki, alobi ndenge Yesu Kristu mwana ya Nzambe alobi, mwana na nga si abiki.
Amena.
Amen.
Imani, ukisoma Waebrania 11:1
Kondima. Soki otangi na Bahebreu 12
inatuambia kwamba imani ni kuwa na hakika
1 ti 11, elobi kondima,
ya mambo yatarajiwayo,
kondima eza na bosolo na makambo oyo ezoya après.
ni bayana ya mambo
Eza makambo
yasiyoonekana.
oyo emonani te.
Yaani unaamini kitu bila kukiona
Ozondimela eloko oyo omoni nano te.
na unaamini kwamba kitafanyika.
Ondimi ekosalama.
Nakumbuka wakati mmoja nilimwambiaga dada mmoja hapa,
Nayebisaki ndeko na ngai moko awa,
kamwambia unajua wakati huu nyumba zishakuwa ni bei zaidi hapa Sweden,
bandako ekomi cher na Sweden,
sijui kama mngali mtaziweza.
nayebi te soki bokokoka yango lisusu.
Akasema kwa imani
Alobaki na ngai na kondima
tutanunua nyumba,
nakosomba ndako,
kwa imani
na kondima Nzambe akosala,
Mungu atatenda na tutanunua nyumba.
nayebi nakosomba ndako.
Na hapo ilikuwa ni miaka karibuni kama mitatu hivi imepita, wala mbili.
Na bongo ezalaki soki 3 ans ou bien 4 ans.
Na kwa imani hiyo hiyo aliweza kusimama hapa siku moja
Mpe kondima wana atelemi awa mokolo moko, alobi basombi ndako.
akasema kwamba wamenunua nyumba. Hiyo ni imani.
Wana eza kondima. Amen.
Hiyo ni imani.
Wana eza kondima.
Imani yake, matumaini yake, alijua ya kwamba msiku za mbele atanunua nyumba tu.
Kondima na ye, elikya na ye, ayebaki mikolo ekoya kosomba ndako.
Na akasimama hapo
Mpe atelemi kaka bongo.
na nyumba hiyo ameinunua.
Mpe ndako wana asomba.
Mungu abariki sana.
Nzambe azwa lokumu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Imani
Kondima,
eti ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo hauyaoni, lakini unajua kwamba yatafanyika.
ozalaka vraiment kondimela makambo oyo nano omoni nano te, me ondimeli yango ekosalama.
Mambo usiyoyaona kwa macho,
Makambo oyo omoni nano na miso te,
lakini una imani kwamba utayafikia tu.
me oza na kondima oyo komona yango.
Kila mmoja ana imani yake.
Mutu na mutu aza na kondima na ye.
Ofisa aliamini kwamba mtoto wake amepona.
Mokonzi oyo andimaki mwana na ye akobika
kwa sababu Mungu amesema,
mpo Nzambe alobaki,
kwa sababu Yesu amesema, na akamwamini
mpo Yesu alobaki, andimaki
na akarudi nyumbani
mpe azongaki na ndako,
na akamkuta mwanawe amepona.
akutaki mwana na ye abiki.
Ishara.
Bilembo,
Unajua watu wengi tunapenda ishara sana.
bato mingi toyebi balingaka bilembo.
Hizi ishara mbili
Bilembo oyo mibale
ambazo nilitoka kuziongelea,
oyo nalobi mpo na yango,
ishara ya kwanza ambayo nimeongea juu ya Yesu Kristo kubadilisha maji kuwa divai,
bilembo ya liboso oyo na bikamwa ya liboso oyo nalobaki Yesu kobongola mai kozala vino,
na ishara hii ya pili ambapo anamponya huyu mtoto bila kufika nyumbani kwake,
mpe bilembo ya mibale kobikisa mwana oyo sa kokoma na ndako na bango.
Yesu alifanya ili watu wajue yeye ni nani.
Yesu asalaki yango mpona bato bayeba aza nani.
Alitaka kuwaonyesha ya kwamba yeye ana mamlaka,
Alingaki alakisa bango ye aza na makoki nyonso boko.
lakini si kwa ajili ya kwamba ajipige kwenye kifua.
Me ezalaki mpona komibeta na tolo te.
Unajua yeye ni tofauti na wanadamu.
Ye aza différent na bato.
Sisi wanadamu tunapenda kujipiga kwenye kifua sana.
Biso bato soki osali eloko okomi komibeta na tolo.
Unakuta mtu akifungua kipindi cha maombi,
Soki moto afongoli mwa chambre haute,
akianza kuwaombea wagonjwa
soki akomi kobondela mpona bato ya malade babiki,
na wanapona, siku mbili alikuwa anawaombea kwa bure,
2 jours abandaki kosambela bango bazofuta te.
mwisho anaanza kuweka bei.
Après amoni bikamwa ekomi kosalama, akomi kotia talo,
Mwisho anaanza kuweka bei,
akomi kotia talo.
kusema nikuombee,
Soki nakosambela mpo na yo,
na hata waonyesha pale pale kwamba anauzisha maombi,
kaka si place ya kolakisa bango azoteka mabondeli te,
atayauzisha kwa uficho.
akoteka yango na komibomba.
Anajua kwamba hapa nina maji
Akoyeba esika oyo naza na mai,
na hii maji haipatikani kwa kawaida,
mai oyo mpe bazwaka yango pambapamba te, ubie mafuta,
wala ni mafuta. Unajua mafuta hii ina bei sana, inatokeaga sijui tunatoaga Israeli,
mafuta oyo euti na Israel
ambayo imebarikiwa kabisa,
oyo bapamboli yango,
na sisi tunaibariki pia.
biso mpe topamboli yango.
Sasa kwa hiyo ninaomba mbele, tutakuombea, tutakupaka nayo, ni lazima ulipe pesa fulani.
Avant tokobondela mpe tokopakola yango, il faut opesa biso mbongo.
Unakuwa unanunua mafuta mbele ya kuombewa.
Osombi mafuta wana avant batila yo maboko.
Wanakuwa na mbavu vitambaa vitambaa mwingine pia pale,
Bamosusu akomi na mwa ba mouchoir,
anakuambia kwamba ni lazima uwe mwanamemba na unapaswa kutoa pesa ili uchukue ile kitambaa.
ndenge oza membre ya église, il faut osomba mwa mouchoir oyo.
Sasa kale kitambaa mbele utakuwa unalala, utakuwa unajifunga, utakuwa unafanya hivi, maconditions nyingi sana.
Mouchoir oyo kobanda kokanga yango esika kolala obi okosala boye, okosala boye.
Kuliko kukuambia chukua Biblia usome,
Olia ayebisa yo tanga Bible,
ukipatwa na shida muombe Mungu,
soki ozwi mikakatano sambela Nzambe,
anakuwekea imani yako kwenye kile kitambaa,
atie kondima na yo nyonso na kati ya mouchoir,
anakuwekea imani kwa ile mafuta,
atie kondima na yo nyonso na huile,
na unatoa pesa nyingi sana kwa ile mafuta.
nde oye kopesa mbongo mingi na kati ya bamafuta,
Sasa wanakuwa wanajipiga kwenye kifua.
nde bakomi komibeta na tolo.
Kweli Mungu alimubariki akamupa ile karama ya kuona.
Yo Nzambe apesi yo mwa lipamboli ya komona,
Sasa yeye anaanza kujipiga kwenye kifua kwamba yeye ni nabii,
nde akomi komibeta na tolo, ye aza prophète,
yeye ni muonaji.
ye aza prophète, ye amonaka,
Basi kwa hiyo inakuwa biashara anaanza.
ye ekomi sikoyo mombongo na ye.
Lakini Yesu hakuuzisha kitu chochote katika maisha yake.
Yesu atekaki eloko moko te na kati ya bomoi.
Na huyo ni huyu Yesu ambaye tunayemwamini.
Yesu oyo tondimeli ye,
Ukiona kanisa ambayo inauzisha mafuta,
soki omoni église oyo ezoteka huile,
ukiona kanisa inauzisha sijui kitambaa,
soki omoni église ekomi koteka ba mouchoir, kima ndeko na nga.
kimbia kabisa. Kama wewe ni mwana wa Mungu, kimbia, toka hapo.
Soki oza mwana ya Nzambe ya solosolo, kima esika wana.
Nataka nikwambie tena, toka hapo.
Nalingi nayebisa yo lisusu, longwa esika wana.
Watu wa Mungu huwa wanalishwa majani.
Bana na Nzambe bakomi kolia ba matiti ya zamba,
Sijui huko unalishwa parfait.
mutu bakomi koleisa ye parfait.
Ni aibu sana
Biloko moko ekomi kosalama ya bosoto ya soni.
mtu ambaye umesoma Biblia ukaelewa,
Soki mutu oyo ozotanga Bible mpe oyebi yango,
huwezi kulishwa maparfe, hapana.
bakoki kolesa yo baparfum te ou bien bamatiti te.
Hauwezi kulishwa majani mafuta, hapana.
Okoki kobalesa yo mafuta ou bien biloko ya saleté saleté te.
Ni vema umwamini Mungu,
Il faut ondimela Nzambe.
umgeukie Yesu Kristo.
Balukela Yesu Kristo.
Utakapomgeukia na kumwangalia na kumwita,
Soki obaluki epai ya Yesu mpe okotala ye, okobenga ye, okozwa lisalisi.
utapata msaada, na Yesu Kristo yuko tayari kukusamehe
Yesu mpe aza prêt mpona kolimbisa yo mpe kopambola yo.
na kukubariki pia.
Bikamwa, bilembo
Ishara ni mojawapo ambazo Yesu alitumia kuonyesha kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
oyo bilembo Yesu asalaki mpona komilakisa ye aza mwana na Nzambe.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu aza mwana na Nzambe.
Ukisoma Yohana 20, tumalizie hapo 20:31.
Soki otangi Jean 20, 31,
Yohana 20
Jean 20, chapitre 20,
30, 31.
obandi na verset 31,
Neno la Mungu linasema hivi, eti lakini hizi zimeandikwa ili mupate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Amena. Ishara hizi eti Yesu alizifanya ili tuamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Bilembo oyo Yesu asalaki na makamwisi mpona bato bandima ye aza mwana na Nzambe.
Na tukimwamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu, tutakuwa na uzima wa milele
Soki tondimeli ye aza mwana na Nzambe, tokozwa bokonzi, bomoi ya libela.
kweli. Kwa hivyo nawaomba mumugeukie Mungu, mumurudilie Mungu.
Ya solo nasengi na bino bobaluka miso na bino epai ya Yesu.
Kweli ni vizuri kuchunga Mungu akupatie ishara, labda umepigwa, ulisikia kwamba ulikuwa unalala vibaya, ulilota vibaya,
Ya solo eza malamu kosenga Nzambe apesa yo elembo soki olalaki mabe, ozoyoka bien te.
kwa sababu kuna ndoto, kuna na kutumwa na Mungu.
Paza bandoto mpe paza kotindama na Nzambe.
Sasa kama umetoka kwenye kazi, umelala vibaya, umechoka, unalota.
Soki outi na mosala, oye kolala mabe, oye kolota,
Sasa unalota sijui ulikuwa kwa mwaji, sijui ulikuwa kwa nani.
oye kolota, nayebi te soki ozalaki wapi ou epai ya nani.
Sasa huwezi kupita unaenda kusema kwamba Mungu amenituma,
Okoki kokende koyebisa bato mbala moko Nzambe nde atindi nga.
kwa sababu unajua ndoto ni ndoto.
Oyebi ndoto eza ndoto.
Lakini wakati Mungu anakutuma,
Mais heure Nzambe atindi yo,
anakutuma na kuita,
abengaka yo.
na unasikia sauti yake kweli kweli kwamba yeye anakuita.
Pe oyokaka mongongo na ye ya solo soki abengi.
Unaweza kuwa umelala, anakuamsha, anakuambia amka,
Okoki olali, ayebisi yo lamuka, sambela,
omba, na anakupa ujumbe.
pe apesi yo mwa sango
Hapo umetumwa na Mungu,
wana nde Nzambe atindi yo.
na hapo usishinde huko na sita sita, hapana.
Wana kozela o kowumela umela te.
Hii inaonekana kwamba haikuwa inampendeza Yesu Kristo.
Wana ebandaki kosepelisa Yesu Kristo te.
Ndio maana aliwaambia hawa kusema kwamba msipoona ishara nyinyi hamwezi kuamini.
Nde yango wana Yesu alobi na bango, soki bomoni nano bilembo te, bokoki kondima te.
Aliona kwamba imani yao tu iko kwenye maishara tu.
Mpo amonaki kondima na bango eza kaka mpo na bilembo.
Anataka tumwamini kweli kweli.
Yesu asengi nde tondimela ye ya solo.
Kama yeye ndo ametuita,
Soki ye nde abengaki biso, soki atindi yo,
na atakapotutuma tuende bila kushinda tuko nampiga maswali.
tokende sa komituna-tuna mingi.
Mama yako akikutuma nenda ukaninunulie chumvi,
Soki mama na ye ayebisi yo kende osombela nga mungwa,
huwezi shida tena kwa namwambia chumvi ya nini?
okoki kotuna mama na yo mungwa mpo na nini?
Sasa sijui chumvi imekuwa namna gani, inafanana namna gani?
Mungwa baliaka yango ndenge nini, ezalaka ndenge nini?
Nionyeshe kwanza jinsi chumvi inafanana
Lakisa nga ndenge mungwa ezalaka mpo na nakende.
ili niende. Na unajua kwamba mama anakuamini, anajua kwamba wewe unajua chumvi ni nini.
Mpo oyebi mama na yo atindi yo okende kosomba mungwa, oyebi ndenge mungwa ezalaka.
Maswali ile ya kitoto kitoto tunapaswa kuachana nayo
Mituna oyo ya bomwana, il faut totika yango
ili tuponye watu, kwa sababu wakati mwingine watu wako wanakufa
mpo na tobikisa bato. Mpo na heure moko bato bazokufa
Na wakati wangepona
Ntango mosusu balingaki babika
kwa sababu ya kukataa kupeleka ujumbe.
mpona kozanga komema sango wana.
Na hiyo dhambi itakuwa kwenye kichwa chetu zaidi.
Mpe lisumu wana ekozala na mito na biso.
Unapotumwa na Mungu, nenda ukafikishe ujumbe kwa.
Soki Nzambe atindi yo, kende esika Nzambe atindi yo.
Tunaona maombi mengi,
Tomoni bato mingi
watu wanaanza kimbilia kule kwenda kuombewa,
bazokende mpona basambela, batia bango maboko, bakei kaka kofutela esika wana.
wanaenda kupanga huko. Inakuwa kupanga kusubiri muda wa mwezi mzima ili afikiwe jina lake.
Bakomi kozela sanza mobimba mpona kombo na ye ya kobima basambela.
Wiki mzima mtu anajipanga kwenye mstari, anakamata namba.
Sanza mobimba moto azwi nimero mpona kokutana mosali ya Nzambe.
Sasa kama unaenda una shida kabisa, unataka uombewe upone pale pale.
Sikoyo okei, oza na mikakatano, olingi babondela yo obika esika wana.
Sasa wewe wanakuweka kwenye mstari wa kuchunga muda wa wiki ufikiwe.
Sikoyo batie na mwa mulongo mpona ozela sanza obe une semaine, eske motu wana akobika?
Kweli huyo mtu atakuponya? Hautapona.
Okoki kobika te.
Ndio maana wengi wako wanakufia kwenye maombi kwa ajili ya hiyo,
Nde yango wana mingi bazokufela na kati ya mabondeli
na wanakufa katika dhambi
mpe bakufi na kati ya masumu,
kwa sababu hakuna wa kuwasaidia,
mpo moto akosalisa bango aza te.
kwa sababu tunafanya maombi kuwa biashara.
Mpona tosali mabondeli kozala ekomi mombongo.
Yesu Kristo si kwamba hakukuwa na watu ambao angewaombea hapo.
Yesu ye azangaki bato oyo akoki kotila bango maboko te.
Alikuwa na watu wengi, umati wa watu ambao walikuwa wanamzunguka.
Azalaki na bato mingi mingi oyo baza pembeni na ye.
Lakini alisema neno moja tu.
Me alobaki liloba moko.
Alijua kwamba siwezi kutoka tena hapa nifike huko,
Ayebaki akoki kolongwa esika wana akoma esika wana, mpe ngai naza na makoki.
na mimi nina mamlaka. Nenda, mtoto wako amepona.
Kende, mwana na yo abiki.
Na wewe mgonjwa anakukimbilia kwenye maombi,
Na yo mpe moto ya maladi aye koyela yo, aye kokoma esika na yo, aza na mikakatano.
ana shida, unamweka asimame kwenye mstari muda wa wiki mzima,
Otie na kati ya molongo, azela une semaine, moto ya maladi
na iko na maumivu.
aza na mwa pasi na nzoto,
Sasa utakuwa unamsaidia nini?
okosalisa ye nini?
Ole sana.
Eza mawa.
Mungu atusamehe sana na Mungu atubariki sana, ikiwa tutasikia sauti ya Mungu
Nzambe alimbisa biso, Nzambe mpe apambola biso soki tokoyoka mongongo ya Nzambe mpe kotosa.
na kuitii. Mungu awabariki na atubariki na sisi wote.
Nzambe apambola bino mpe apambola biso nyonso.
Sijui unasubiri nini?
Nayebi te soki ozozela nini.
Ukiitwa na Mungu nenda.
Soki Nzambe abengi yo, kende.
Ukitumwa na Mungu nenda.
Soki Nzambe atindi yo, kende.
Utakapokwenda,
Soki okei,
ishara za Mungu zitafuatana na wewe,
bilembo ya Nzambe ekolanda yo.
lakini ukubali mwito wake
Me ndima
na utii sauti yake.
mongongo na ye mpe ndimela, tosa mongongo na ye.
Unajua watoto wengi,
Oyebi bana mingi,
mama anapomuita anamwambia njoo nikwambie.
mama na ye soki abengi ye, yaka nayebisa yo.
Anataka mwambie kwanza, niambie unaniitia nini?
Mwana lelo akomi kolinga kaka atuna nano mama, obengeli nga nini?
Anakuambia njoo.
Ayebisi yo yaka.
Labda kuna siri atakwambia,
Ntango mosusu paza secret moko alingi ayebisa yo, alingi moto mosusu ayoka yango te,
hataki mwingine aisikie, ni yako wewe na yeye.
eza ya yo na ye.
Lakini unamwambia niambie kwanza,
Okomi kotuna ye, yebisa, ozobengela nga nini?
sitakuja kama hukuniambia.
Nakoki koya te soki oyebisi ngai te.
Unataka nije nifanye nini?
Olingi naya kosala nini?
Hiyo inaonyesha kutokutii wazazi.
Wali yo ba wana elakisi kozanga kotosa baboti.
Na Yesu akikuita,
Yesu mpe soki abengi yo,
usishinde namuuliza unaniitia nini.
kotuna Yesu te ozobengela nga nini.
Haikuwa hivyo.
Ezalaka bongo te.
Samuel alipomuita
Ele babengaki Samuel,
akakimbia kwa mtumishi wa Mungu, akamwambia Bwana, utakaposikia sauti ya Bwana
akimaki epai ya mosali ya Nzambe. Ayebisi ele okoyoka mongongo ya Nzambe,
sema niko hapa Bwana.
loba naza awa Nzambe,
Sema mtumishi wako yuko hapa Bwana.
loba mosali na yo Nkolo aza esika oyo.
Hakumwambia eti utakaposikia sauti.
Ayebisaki ete ele okoyoka mongongo.
Eli hakumwambia eti ukisikia sauti mwambie kwamba unaniitia nini?
Eli ayebisaki Samueli te soki okoyoka mongongo tuna obengeli nga nini.
Haiko hivyo.
Eza bongo te, eza bongo te.
Haiko hivyo. Tuwe watu wenye kutii.
Tozala bato ya botosi,
Tuwe watu wenye kuheshimu.
tozala bato ya respect.
Heshimu wazazi,
Tosa baboti na yo, pesa bango respect.
Heshimu mtu yeyote ambaye anakuita,
Pesa respect na mutu nyonso oyo azobenga yo.
na hata kwa wazazi nao pia.
Na baboti mpe.
Mtoto yuko anakuita, mama njoo, njoo, njoo.
Mwana azobenga yo, mama yaka yaka.
Nije kufanya nini?
Naya kosala nini?
Unaniitia nini?
Ozobengela nga nini?
Nenda usikie mtoto anakuita anataka nini.
Kende nano oyoka mwana na yo abengi alingi nini.
Labda ameshaumia,
Ntango mosusu azoki, ntango mosusu asala mikakatano,
labda amepatwa na shida ambayo unataka umsaidie,
ntango mosusu alingi osalisa ye.
lakini unamwambia achana na mimi,
Yo olobi tika nga.
wewe ni msumbufu mtupu tu,
Yo ozala kaka moto ya kotungisa bato kaka.
najua unaniitaga bure tu.
Kobenga nga chaque jour kaka ya pamba.
Ndio, hata kama anakuitaga bure, kuna wakati atakuita
Soki abengaka yo kaka pamba mokosi, ere mosusu akobenga yo.
na wakati anahitaji msaada unakosa kwenda,
Ere alingi lisalisi sikoyo ozangi kokende, oye kokende ekomi retard.
unakuja kukimbia nyuma. Ni ole kwako sana.
Eza mawa mpo na yo.
Kumbe utakaposikia sauti,
Soki oyoki mongongo,
sema niko hapa,
loba naza esika oyo
ili usikie utaambiwa nini.
mpona oyoka, mpona obikisa.
Tuwe watu wenye kujishusha, tuwe watu wenye kutii.
Tozala bato ya komikitisa, tozala bato ya kotosa.
Mungu atubariki sana.
Amen, amen.
Amen. Tusimame.
Totelema tosambela,
Ndiyo, tutaenda kuomba Mungu.
tokende kosenga Nzambe.
Sijui nini Mungu anataka kwako.
Nayebi te soki nini oyo Nzambe asengi.
Labda wewe ni mkaidi,
Ntango mosusu yo oza motu oyo otosaka te,
labda unabisha sana na Mungu na sauti ya Mungu,
ntango mosusu yo ozalaka mindondo kotosa mongongo ya Nzambe.
hauitii sauti ya Mungu. Unapotumwa unafikiri hapana, labda nimeota tu.
Ere Nzambe azotinda yo, okanisi kaka oloti ndoto,
Unataka mpaka akuonyeshe maishara,
olingi kaka alakisa yo bilembo,
na wewe ishara hiyo hauioni.
yo mpe bilembo wana ozomona yango te.
Kweli naomba Mungu akusamehe kabisa,
Ya solo nasengi Nzambe alimbisa,
sababu najua Mungu
mpo nayebi Nzambe ere abengi yo,
anapokuita anajua ni kwa nini amekuitia.
ayebi mpo na nini abengeli yo.
Sasa unapompiga maswali
Soki okomi kotuna Nzambe, amoni yo oza mutu oyo olingi kotosa te, yango wana akotika yo.
anaona kwamba wewe ni mkaidi, hautaki kumsikiliza. Ndio maana anakuacha. Ujumbe ambao angeutuma kwako
Oyo sango alingaki apesa yo, ake kopesa yango moto mosusu.
anatumia mtu mwingine kupeleka ujumbe. Sasa ungali unasubiri kwamba angalau atakuja kukuambia,
Okomi kozela Nzambe akoya koyebisa yo lisusu,
naye ameona kwamba uko mkaidi.
mpe Nzambe aye komona yo oza motosi.
Amechukua yule mrembo ambaye anasikia anajishusha akamtuma.
Aye kozwa motu oyo amoni ye aza moto akomikisa, nde atindi ye.
Mungu atusamehe sana.
Nzambe alimbisa biso, Nzambe alimbisa biso.
Kweli naomba Mungu akusamehe ikiwa uko mmoja wa watu kama hao.
Soki oza moko na kati ya bato wana,
Basi tufunge macho tuombe Mungu.
oh Mungu wangu,
Ikiwa utajisikia kwamba uko mmoja wa wale ambao unahitaji kuombewa, unaweza kaweka mkono juu tukakuombea pia,
soki oyoki oza moko ya bato wana olingi basambela, tia loboko likolo basambela mpo na yo.
sababu tunajua kwamba Mungu yuko mahali hapa. Anahitaji sauti, anahitaji watu wenye kujishusha,
Nzambe alingaka bato oyo ya komikitisa,
anahitaji watu wenye upendo,
alingaka bato oyo ya bolingo,
watu ambao hawajai fitina,
bato oyo baza na koyina te,
watu ambao hawajali kabila ya mtu,
bato oyo baponaka bikolo te,
watu ambao hawaangalii watu kwenye sura,
bato oyo batalaka elongi ya mutu te,
watu wanyenyekevu ndio ambao Mungu anawataka.
bato oyo ya komikitisa nde Nzambe alingaka bango.
Basi tuombe Mungu.
Tosambela.
Nyosha mkono wako tuombe pamoja.
Amen.
Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukrani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda siku hii ya leo, na imani ya kwamba uko mahali hapa unasikia sauti yetu ambayo tunakuita Mungu.
Nzambe na ngai, yo moto okelaki ngai, Nzambe oyebi mingi obandaki kopesa na ngai, nabandaki kopesa yo,
Naomba ukubali kutakasa roho ambazo ziko mahali hapa, mioyo ambayo iko mahali hapa, ambayo imekubali kujishusha na kujua ya kwamba labda wamekwenda mbali na wakakataa kuitii sauti yako.
kopesa yo te papa. Limbisa nga Nzambe, limbisa nga Nzambe ya bomoi, limbisa nga papa. Olobaka na ngai mingi nayokaka te.
Ndiyo maana naomba msamaha kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa.
Nzambe, limbisa nga papa, limbisa nga papa na mabe oyo nyonso nasalaki na Kinshasa.
Ukubali kumtakasa, ukubali kumuosha, ewe Yesu Kristo.
Asante kwa sababu tunajua ya kwamba msamaha wako watosha.
Ezala epai ya basali na yo, na bandaki koboya koloba papa, limbisa nga Nzambe, limbisa nga Nkolo na nga, limbisa nga papa, kotala koyinayima, kopona bilongi, kopona Yesu.
Asante kwa sababu tunajua ya kwamba imani yetu itatusaidia kujua wewe ni nani. Mungu, samehe kila mmoja ambaye ameweza kuweka mkono juu, na hata yule ambaye hakuweka mkono juu pia unajua ni shida gani ipo ndani mwake.
Nasengi bolimbisi papa,
Kubali kubadilisha maisha yetu, kubali kubadilisha maisha ya kila mmoja kupitia jina lako Yesu Kristo.
nasengi papa nasengi bolimbisi na yo papa, limbisa nga Nzambe, limbisa nga Nkolo, sokola ngai papa, sokola ngai na makila na yo Yesu Kristo, sokola ngai na makila na yo Mokonzi.
Naomba na kushukuru na imani ya kwamba ulisema ya kwamba tujitakase, na kile unachokitakasa kinakuwa huru kweli kweli. Mungu mwaminifu, tunaomba tunajua ya kwamba unatakasa, tunaomba tunajua ya kwamba unaponya, tunaomba tunajua ya kwamba unasaidia kila shida kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu.
Naza esika oyo papa, yo oyebi ngai Nzambe, yo oyebi ngai Yawe na nga, o Yesu. Yesu, naza esika oyo papa,
Nakushukuru mfalme wa amani.
limbisa nga papa, limbisa ngai.
Amena, amena, amena.
Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.